Rugambwa, Washamu maaskofu wakuu, Washamu maaskofu, pendwa sana askofu mteule msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, wapendwa mapadre, wapendwa mashemasi, wapendwa watawa wa kike na wa kiume, taifa lote la Mungu, Kristo tumaini letu, Kristo. Wapendwa, leo ni siku ya pekee, ni siku ya kihistoria, ni siku ya furaha na shangwe, ni siku ya neema na baraka kwa kanisa letu la Tanzania na kwa namna ya pekee kwa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tumempata askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, na huyu si mwingine bali ni ndugu yetu, baba yetu na rafiki yetu, Askofu mteule msaidizi Wilbrod Henry Kibozi. Nawaomba tumshukuru Mungu kwa mema haya aliyotutendea. Tuseme nini? Dodoma, hongereni. Dodoma. Israeli, na nukuu Zaburi ya 118. Israeli na aseme sasa ya kwamba mlango wa Haruni, na waseme sasa ya kwamba fadhili zake wamchao Bwana, na waseme sasa ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Wapendwa taifa la Mungu, askofu hadi kutoka kwa Mungu kwa kanisa la uwepo wa Kristo mfufuka kati ya watu wa Mungu. Askofu ni waandamizi halali wa mitume wa siri za Mungu. Maaskofu kuwa walimu kweli na halisi, makuhani na wachungaji. Waskofu ni habari njema kwa askofu mwenyewe na kwa watu wanaotumwa kuwahudumia kwa jina la Kristo na kanisa. Katika hali ya kawaida, habari njema inatangazwa, habari njema inashirikishwa na habari njema inaadhimishwa kwa furaha, vigelegele, vifijo na nderemo. Hongereni. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Baba Askofu Mteule Msaidizi Wilbrod Henry Kibozi, ambaye Mwenyezi Mungu kwa huruma na upendo wake usiopimika amemuinua bila kustahili ili awe mchungaji wetu, awe baba yetu na kiongozi wetu wa kiroho. Baba Wilbrod Kibozi, kama ilivyo kwa maaskofu wengine, ameitwa na anatumwa kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu kwa njia ya sakramenti, kwa njia ya neno la Mungu na kwa njia ya ushuhuda wa maisha yake. Ndugu zangu, kazi kubwa ya askofu ni kuhubiri Injili, kumtukuza Mungu hapa duniani.
na kuwaonesha watu njia ya kwenda mbinguni, kuangalia roho za watu. Askofu anatekeleza utume huu akitambua kuwa Kristo mchungaji mwema ni nguzo na muhimili wa kanisa. Kwa hiyo, ili kutimiza wajibu huo mzito kiaminifu, askofu anaalikwa kujikita katika sala na tafakari ya neno la Mungu kila siku na kila wakati. Hii ndiyo nguvu yake na silaha yake ya utume. Ndugu zangu, tunaendelea kuadhimisha sherehe ya Pasaka, kiini na kilele cha imani yetu ya Kikristo. Kristo amefufuka, ameshinda dhambi na mauti. Ufufuko wake umetuweka huru na kutufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Katika somo tulilolisikia la waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 aya ya 4 hadi ya 6, Mtakatifu Paulo anatufundisha na kutukumbusha bila kuchoka kuwa Mungu ni mwingi wa huruma na upendo. Huruma na upendo wa Mungu vimejidhihirisha katika fumbo la Pasaka. Mtakatifu Paulo anatuambia kuwa tukingali bado tumekufa katika dhambi, tukiwa bado wa dhambi, tukiwa katika mateka, tukiwa katika uasi, Mungu alichukua hatua. Mungu alituonea huruma na akachukua hatua ya kutukomboa, ya kutuhuisha na kutufanya hai. Kwa kutufanya hai, Mungu amedhihirisha kuwa yeye ni Bwana wa uhai. Wapendwa, Pasaka ni sherehe ya uhai. Sisi tuliokuwa tumekufa sasa tumefanywa kuwa hai. Naomba tumshangilie Kristo. Ndugu zangu, Pasaka ni mwaliko wa kuwa hai. Pasaka ni mwaliko wa kuwa hai. Pasaka ni mwaliko wa kulinda uhai na kutetea uhai, kulinda utu na heshima ya mwanadamu, kulinda na kuheshimu uhuru wa kila mtu, kulinda thamani ya familia, kulinda thamani ya umoja na uimara wa familia, kujikita kwenye malezi bora ya familia. Tunapojikita kwenye malezi bora ya familia, tunalinda uhai, tunatetea uhai. Yesu ametuambia, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu ametuletea uzima, uzima wa kimungu ndani yetu. Yeye Kristo mwenyewe ni uzima wetu, ni afya yetu, ni maisha yetu. Ndugu zangu, kazi ya kanisa ni kulinda, kutetea na kuendeleza uhai wa kimungu ndani yetu ulioletwa kwetu na Kristo mfufuka. Utume huu wa kanisa wa kulinda na kutetea uhai ndio utume wa maaskofu na ndio utume wa kila mmoja wetu. Askofu na kila mmoja wetu tuna wajibu wa kulinda na kutetea huo uhai na kuendeleza uhai huu wa Kristo mfufuka katika maisha yetu. Basi ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambao tumekirimiwa bila kustahili na Kristo mwenyewe. Ndiyo maana Mtakatifu Paulo katika somo hilo anatukumbusha tena na tena kwamba Mungu alichukua hatua ya kutukomboa wakati tukiwa tumekufa, tukiwa marehemu. Tukiwa marehemu, Mungu aliamua kuchukua hatua ya kutukomboa. Na huu ndio upendo wa kweli, na hii ndiyo inayodhihirisha huruma na upendo wa Mungu. Sisi sote pia tunaalikwa kutangaza upendo wa Mungu, kuitangaza huruma ya Mungu. Ndugu zangu, tuna furaha kubwa kumpata askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Hii ni nguvu mpya, ni jembe jipya. Naomba tumshangilie Mwenyezi Mungu. Labda tunaweza kujiuliza kwa nini askofu msaidizi katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma? Ndugu zangu, uteuzi huu wa askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Dodoma umetokana na hitaji la kichungaji la Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mwenye macho haambiwi tazama. Utume katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma umepanuka sana. Kanisa linakuwa na mahitaji ya kichungaji nayo yameongezeka. Idadi ya wakazi wa Dodoma imeongezeka. Kwa mfano, wakazi wa jiji la Dodoma wameongezeka kutoka 400,000 hapa tu jiji la Dodoma, wakazi 400,000 mwaka 2012 mpaka wakazi 750,000 mwaka 2022. Kwa hiyo wakazi wameongezeka. Lakini pia idadi ya waamini wa Katoliki nayo imeongezeka. Kwa sasa ni zaidi ya Wakatoliki 500,000 na inaendelea kuongezeka. Idadi ya parokia pia inaongezeka. Mwaka 2017 kulikuwa na parokia 32, lakini sasa kuna parokia zaidi ya 53. Idadi ya mashirika ya kitawa ya kike na ya kiume ni zaidi ya 50, lakini mapadre wanajimbo pia wanaongezeka, ni zaidi ya 63. Lakini pia Dodoma ni makao makuu ya nchi, na hivi kuna shughuli nyingi za kiserikali, kijamii na kiuchumi. Shughuli hizi ili ziende vizuri zinahitaji uangalizi wa kiroho. Mtu ni mwili na roho. Mtu ni mwili na roho. Kwa hiyo unahitajika uchungaji wa karibu, uangalizi wa karibu wa roho za watu. Lakini pia taasisi mbalimbali za afya na elimu zimeongezeka kwa kasi. Ndugu zangu, kutokana na kupanuka kwa utume, Mama Kanisa kwa hekima na busara yake ya kichungaji ameona apatikane askofu msaidizi wa kumsaidia mchungaji mkuu wa jimbo hili kuu la Dodoma, baba yetu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, katika utume huu mzito, na lengo likiwa ni kuwa huduma za kiaskofu ziweze kuwagusa na kuwafikia watu wengi zaidi. Ndugu zangu, utume huu wa kiaskofu ni mzito. Taifa lote la Mungu tunaalikwa kuwaombea maaskofu wetu, lakini kwa namna ya pekee leo kumwombea askofu wetu mteule msaidizi ili awe baraka kwetu na kwa kanisa zima. Tumpende, tumheshimu, tumtie moyo, tumfariji, tumpokee na tushirikiane naye katika kutekeleza utume wake. Yeye Yupo kwa ajili yetu, ametumwa na Mungu. Kama nilivyosema, ni zawadi ya Mungu kwetu wana Dodoma na kanisa la Tanzania. Sala zetu na ushirikiano vitamsaidia sana kuendelea kutoa sadaka ya maisha yake, kujisadaka. Sala zetu na ushirikiano vitamsaidia sana kutoa sadaka ya maisha yake, kujisadaka, na pia kuendelea kujimega kwa ajili ya wokovu wetu. Hongera sana Baba Askofu Mteule Wilbrod Henry Kibozi. Hongera sana Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya. Hongereni maaskofu wote. Hongereni mapadre, hongereni wana Dodoma, hongereni taifa lote la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.